Na mambo vipi? Na hii hapa ni sehemu ya 8 kabisa katika mwendelezo wetu wa kumix back. Nimekasirika, nataka nimalize maana na deni kubwa sana hili.
Mwenyewe siwezi Baba.
Hapa tuna add effect track. Lakini pia nitakuja tutembelee maeneo haya hapa. Nitaangalia reverb yangu, napenda sana kutumia hii hapa. Inaitwa Valhalla. Nitachukua hii reverb yangu namna hii. Sasa tunakuja hapa sasa. Nitasend katika effects Valhalla. Okay, namna hiyo full, nitaipa full. Nikiplay
Maisha
itakimbia namna hiyo. Sasa hapa ndo tunakuja penyewe. Tutachukua kapleta. Tutachukua kapleta. Hapa mimi nitachukua kapleta kupata matokeo mazuri ya delay, kupata pre-delay. Kupata pre-delay nzuri ili matokeo yawe fresh. Andika 6,000. Andika 60,000. Alafu hiyo 60,000 igawe kwa tempo. Tempo yangu mimi ni 75, nitakubali sawa. Wataletea 800. Hii 800 nitaigawa tena kwa tempo 75. Nitapata tena hii hapa namba 10. Lakini ukitaka kupata matokeo mazuri katika pre-delay, gawa tena. Utaigawa tena 10 kwa tempo 75, utapata hii hapo. Kwa hiyo umekuletea utapata ngapi hapo? Utapata 0.14. Okay. Ngoja tuiache hiyo, imeisha sana huko. Hapa point hii hapa tuweze tukaiweka. Kwa hiyo sisi au tuweze tukaweka 5. Tano inaweza kukaa kwa sababu kuna zile step by step. Zile step by, kwa nini nimeigawa tena hiyo? Kuna zile step by step 4 kwa 4, 4 4 4, 4 4, ile 4 kwa 4 ya zile tempo. Au nitakuja nitafute somo kwa muda mwingine tuweze kueleweshana. Lakini hapa nimepata pre-delay namba 10. Kwa hiyo nitakuja kuweka hapa na 10 yangu ili reverb yangu isound vizuri. Okay? Nitaweka hapa 10. Nikiplay
ni magumu siwezi.
Okay? Nitakuja nichukue hii hapa. Okay. Sasa hapo tutafanyaje sasa kuifanya reverb yetu itulie? Kwa sababu unaona inavyokimbia, inakimbizana sana, inakimbizana sana mdau. Okay, inakimbizana sana yani. Inakimbizana sana. Mimi hii nitaiweka hivi, nitaiweka kando. Nitaingia katika effects hapa. Nitakwambia njoo chukua nini? Chukua. Nitakwambia chukua likio yoyote ile. Tuitulize reverb yetu, tuiweke katika mpangilio sahihi. Alafu nitaivunja hivi, nitakata. Na hapa nitakuja nikate hivi. Nitakata.
Fanye
Okay. Namna hii. Sasa ndo tunakuja hapa tunairudisha mwanzo. Mwisho tunaweka 0, tuna play, tunaanza kuingiza taratibu.
Twende. Hapo hakuna reverb.
Mwenyewe
Hakuna reverb hapo. Tuanza kuingiza reverb.
siwezi Baba.
Reverb tumeanza kuipata. Okay, unaisikia vizuri? Mimi nitaiweka hapo, siwezi kuizidisha sana. Lakini pia nita create. Nitakuja tena kuadd kitu kingine ambao mimi nitakuja kuadd ni delay. Nitachukua mono delay hii hapa. Tuli kwenye calculator, twende kazi sasa. Weka 60,000. 60,000 gawa kwa tempo yako. Ya kwangu 75. Nitapata hii hapa 800 ndio nitakuja kuiweka katika hapa. Ili nipate pre delay, kwenye delay lazima niweke hii hapa, niweke hapo. Nitakuja sasa kuisendi. Nitaisendi huku. Tukiplay sasa hapa.
Mwenyewe
Tupunguza katika feedback hapa kidogo. Punguza namna hii. Okay.
Siwezi Baba.
Alafu nitaishusha hapa, tutaingiza taratibu na yenyewe. Twende kazi.
Mwenyewe siwezi Baba.
Da, sema nimeshusha kumbe nani? Nimeshusha folder kabisa la nani? La chorus. Haya, nitashusha reverb yangu. Delay, naanza kuingiza delay. Twende.
Maisha ni magumu siwezi.
Okay? Naona matokeo unazidi kuyapata vizuri. Okay, sasa hapo paka pale sina la ziada. Naomba nikukumbushe kusubscribe mgeni wa hii channel. Usisahau kusubscribe, kulike na comment wanavyosemaga watu, okay? Na tukutane sehemu ya ngapi hiyo? Tukutane sehemu ya 9 sasa. Tukamalizie sasa, tumalizie. Yaani uhakikishe kabisa kwamba unamaliza na mimi, okay? Tumalizie sasa mzunguko mzima hapa ili tuagane kwamba hapa ndo tumefikia hitimisho. Okay, sina la ziada. Ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu ya Jifunze Mix.